Mbiti yase. Ayo wabanaga. Ayo wabanaga. Ama. Jitepe. Nanage kindeja.
Arudi nyuma kidogo.
Kindeja.
Wana watoto waonekane vizuri na watu.
Wanage. Kungaga. Wabanaga. Wabanaga. Itawaki. Naga. Mutani wangu. Ayo wabanaga. Ayo wabanaga.
Haya, asante, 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 asante.
Sawa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha kutoka Kigoma.
Ah, wewe. Kigoma na wewe wapi na wapi? Basi ni Msukuma kabisa wewe.
Ni Msukuma.
Wewe ni Msukuma.
Ni Msukuma.
Wewe si Msukuma?
Msukuma wa ngoma za Afrika Tanzania.
Aha.
Naitwa.
Wanegene binagi mrekodi we.
Eh bana, ninaitwa Nesford Nyakunga wa The Living Empire TV. Na leo nimesafiri moja kwa moja kutokea makao makuu ya The Living Empire na sasa nimefika kijiji fulani hapa. Mimi nimekutana na ushamba kidogo. Unajua ukiwa mshamba
Ushamba gani umekutana nao? Haya.
nimekutana na ushamba kidogo. Na ukiona umekutana na ushamba bwana uliza. Hapa tuna hivi vitu. Tulitolea tu kwenye study za kazi kama sikosei. Science uipate hii science wewe. Kwa hiyo kwa Kisukuma inaitwaje?
Hii inaitwa kwa Kisukuma inaitwa ndono.
Ndono. Sio nondo.
Ndono kabisa, sio nondo. Unasema zile nondo zile za kuchimia samaki. Acha hizo.
Hii ni ndono.
Hii ni ndono kwa Kisukuma.
Ah. Haya sawa. Hii inaitwa ndono. Na hii
Hii ili la kupigia hapa kwenye ndono, yani ukiishika hivi, ukiipiga washabiki wanapata furaha, wanasikia kama muziki. Unapigia kushoto, iweke hivi kama unataka kuipiga.
Hivi.
Shika hivi. Hivi, uishike hivi.
Aha, hivi.
Hivi.
Alafu
Ishikie mkono huu. Ndio huu wa kulia huu. Upigie hivi sasa, uipige ujaribu kuiliza.
Kabla sijafikia huko sasa. Hii ndono, hii
Hiyo. Ili la kupigia sasa hapo ili.
sasa ni la kupigia, jina lake
Jina lake ni kwa Kisukuma Litorino.
Litolilo.
Tulio.
Anaweza kama nipiga kitu kile na kitu kizito. Na hii
Hiyo kwa Kisukuma inaitwa nzeke.
Tulio.
Nzege. Asante sana.
Unanikuta na washabiki wote hapa.
Sasa nataka nikuulize bwana, umesema unaitwa Elisha? Nataka nikuulize, wewe ulijifunza wapi kupiga hii?
Hii sasa hii nimejifunza, ameniachia mzazi wangu.
Amekuachia mzazi wako. Una uwezo wa kuipiga vizuri?
Sana naweza
Unaweza kupiga mpaka msikilizaji na mtazamaji akafurahia.
Akafurahia, naweza.
Sasa nataka tupige sasa.
Sawa.
Mimi kazi yangu itakuwa ni kuchezesha tu hii.
Haya sawa. Mimi nifike hapa. Haya, chezesha hapo sasa. Hayo hapa. Nenda. Wanyela yuani. Kindeje ba. Kameka.
Napiga vizuri au nakosea?
Yaani unapiga vizuri.
Napiga vizuri.
Hebu jaribu. Ah, sio hivi. Unapiga hivi. Unaona huku napiga mara ngapi? Umeona? Watoto wanafurahi. Tena kuja chini. Tena. Unaona?
Eh bana, hii ni The Living Empire TV na mimi ni Nesford Nyakunga. Pembeni yangu kuna mtu anaitwa Elisha. Mbele kidogo kuna watoto nao ambao wamejumuika pamoja nasi. Hii ni familia. Nataka nikuulize, una miaka mingapi?
Mimi. Yaani na miaka 20 tu.
Miaka 20? Ah, acha kutudanganya.
Hiyo.
Una miaka 20?
20. Kwani unaniona ni mdogo au ni mkubwa?
Mimi nahisi kama una miaka 40 hivi.
40 bado kufikia.
Bado bado. Una wake wangapi?
Sema tu urefu. Na wake 10.
Wake 10.
Eh.
Wote umewaoa au kuna wengine wa pembeni pembeni?
Eh, wote. Wapo wote nyumbani.
Wote wako nyumbani.
Eh.
Alafu na miaka
Na miaka 20 tu.
20.
Eh.
Mke wako wa kwanza ulimpata ukiwa na miaka mingapi?
Mke wangu wa kwanza. Imekuwa miaka hapo mrefu sasa nimetaka kuisahau.
Miaka una watoto wangapi?
Na watoto wawili wawili.
Watoto wawili wawili.
Eh, kila mke mmoja.
Kwa hiyo unategemea baada ya miaka 40 utakuwa na watoto wangapi?
Hapo sasa akatujalia Mwenyezi Mungu hapo tutakuwa na watoto wengi.
Eh bana, kuna wakati umekutana na maneno ya utani, lakini jambo la msingi tumeona ngoma ya Kisukuma na tumekutana na Musukuma mwenyewe anayetupigia ngoma ya Kisukuma live. Lakini sasa tunao watu wengine wako pembeni, nao ni Wasukuma. Hivi ikipigwa mnaweza mkacheza?
Eti mtaweza kucheza?
Tunacheza.
Mnaweza kucheza? Sogeni kwa huku basi, pigwe hiyo tumalize interview yetu.
Jari.
Naomba focus. Kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya The Living Empire, ni kuombe na kukusihi sana usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Unaweza kumwambia mtazamaji asubscribe?
No, na, huyu.
Mwambie mtazamaji, mwambie subscribe.
Nimwambie. Eti mtazamaji, vipi hapo?
Mwambie hivi mtazamaji, usisahau kusubscribe.
Eti mtazamaji usisahau. Hapa ni kazi, eti kazi marika yenu eti.
Sasa tufanye kitu kimoja kikubwa, umeshaelewa lengo lake, akukwambie usisahau kusubscribe. Njooni tucheze pamoja kwa huku.
Sawa. Joneni.
Njooni tucheze, mimi nacheza. Tena nataka muone maviatu. Njoo.
Ayo bapanaga.
Sasa tunanionyesha namna kucheza. Ah, cheza sasa tuone.
Sawanga tandi.
Hii kwangu imekuwa ngumu kuiweza.
Kepo.
Ah, nishakosea tayari.
Nani wewe?
Nimeanza kuelewa sasa.
Twende sasa za kazi.
Unaenda shilingi ngapi mahesabu yako?
100,000.
60 na ngapi?
Mpaka chini.
Naona kabisa umeona mchezo unapoenda, na mimi kwa kweli sina neno lolote, imenishinda kucheza. Kuna akina mama wamenicheka mpaka mwenyewe nikasikia kwamba nimeshindwa kucheza. Ila usijali, ikifika wakati nitauweza kabisa kucheza ngoma ya Kisukuma. Kiukweli mimi ni Muhehe, kwangu huku nimekuja kutalii, naona furaha na nimekutana na ndugu zangu. Kila mtu mnatamani kujulikana
Kwenye
huko sasa hivi duniani watakuwa wanawatazama. Kama uko tayari kufahamika, niambie jina lako. Kama unaitwa Mwasakafyuka Mwafilombe, unaniambia tu jina lako Mwasakafyuka Mwafilombe, alafu unamwambia mtazamaji usisahau kusubscribe.
Na mimi nataja.
Unaitafuta jina?
Ulitafuta jina lako?
Unaitwa nani?
Masayu.
Masayu. Mwambie mtazamaji usisahau kusubscribe.
Kutoka Usangu.
Masayu.
Mwambie mtazamaji usisahau kusubscribe.
Hapo ni kazi sasa.
Haya, asante.
Serikali.
Unaitwa nani?
Konogo serikali.
Angalia kule.
Anaitwa serikali.
Konogo?
Mkono wa serikali.
Ah, mkono wa serikali.
Tambua.
Wasukuma sasa hivi bwana ameanza kuchangamka bwana. Hataki kutaja jina lake. Mwambie asisahau kusubscribe.
Sasa.
Haya.
Naitwa Kebo.
Kebo. Basi ndugu yangu usisahau kusubscribe. Wote tuseme usisahau kusubscribe.
Usisahau.
Kusubscribe. Ah, asante sana.